Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tunarudi kwenye kitu kinaitwa transfiguration. Napoenda kwenye kitabu cha Mathayo ambapo Yesu aliwachukua wanafunzi wake wapendwa wale watatu, aliwachukua akapanda nao mlimani. Wakati anaomba akafunikwa na wingu, ambalo hilo wingu ni pepo ya kisulisuli, sio wingu la mvua, ambao kwa Kiingereza tunaita chariot, unaona, au kwa Kiebrania tunaita marakabu. Kwa hiyo Yesu wakati anaomba akafunikwa na wingu, lile wingu likasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo pia hapo unaonyeshwa kuna entity mbili, kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Ni vitu viwili ambavyo vinajitegemea, sio nafsi. Unaona? Kwa sababu haiwezekani kwamba mimi na nafsi tatu niitoe nafsi ije ife, alafu ile nafsi ianze kuniokoa nafsi, ianze kuiomba nafsi nyingine kwamba niokoe, au ile nafsi nyingine ianze kusema baba baba umeni. Kwa sababu Yesu wakati anataka kukata roho, unaambiwa giza kilitanda kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9. Na Yesu alifika sehemu akawa anawaza, kwa sababu hapo sasa alikuwa ni mwanadamu. Sababu Yesu alikuja ili aweze kuwakomboa wana wa Israeli, alivaa mwili kama wangu na wako, akaishinda dhambi. Katika mwili wangu na wako akaishinda dhambi. Yesu hakuvaa mwili wa malaika kama watu wengi wanavyopenda kusema kwamba wanasema kwamba amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama Yesu alikuwa amezaliwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, angekuwa na mwili wa kiungu, asingesikia njaa, asingejaribiwa. Sababu wewe kizaliwacho na roho ni roho, hauwezi kukijaribu. Kizaliwacho na mwili ni mwili. Unaona? Kwa hiyo Yesu alizaliwa, alipewa mwili, kwa hiyo alizaliwa na mwili. Ndio maana aliweza kujaribiwa. Ile swala la shetani kumpandisha Yesu katika mlima mkuu, akaenda huko kumjaribu, hilo swala linaonyesha kwamba Yesu alivaa mwili wa kibinadamu. Ndio maana alijaribiwa katika ule mwili, akaweza kuishinda mauti na dhambi. Vitu viwili hivi. Katika yeye kuishinda mauti na dhambi, hiyo inamaanisha sisi tumeshinda yale mauti ambayo yaliletwa na sheria. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi tena hatuko chini ya sheria. Hiyo ndio maana pekee ya msalaba, katika ule mwili dhaifu. Ndio maana Wagalatia 4:4 anakwambia alizaliwa katika sheria, alizaliwa na mwanamke katika jinsi ya mwili, katika sheria. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alipewa mwili dhaifu ambao unatungwa kwa mapenzi ya mama na baba, akazaliwa. Alipozaliwa vile akaishi kama mimi na wewe, lakini katika yale maisha yake yeye aliishinda dhambi. Kwa hiyo hatima yote ya taifa la Israeli ilikuwa kwa mtu mmoja anaitwa YAHAWASHI. Ndio maana baada ya yeye kuwa ameishinda dhambi, mamlaka zote zilipewa kwake, kwa sababu yeye ndo alianzisha, yeye ndo amemaliza. Kwa hiyo kulikuwa hakuna option kwamba YAHAWASHI angeharibu, kwa sababu ingetokea labda tuseme YAHAWASHI angeharibu, amepewa ile kazi kubwa ya kuwakomboa kaka zake, kuwakomboa wanataifa wenzake, kwa sababu Biblia inakwambia Yesu ametokea katika mbali ya Daudi, ambaye Daudi alikuwa ni mwana wa Yese kutoka katika kabila la Yuda, ambaye Yuda alikuwa ni mwana wa Yakobo, ambaye Yakobo ni taifa la Israeli, baadaye alikuja kuwa taifa la Israeli. Kwa hiyo alikuwa na kazi ya kuwakomboa ndugu zake. Ndio maana wakati YAHAWASHI anahubiri alikuwa sio mtu wa mchezo, na hakuna sehemu kwenye Biblia amecheka wala kufanyaje, sababu alikuwa amekuja kufanya serious business. Unaona? Ndio maana hakuna sehemu Yesu amecheka, kwa sababu alivaa mwili wa kwangu na wa kwako, na alikuwa anajua atakufa. Unaona? Na alikuwa anajua atakufa kifo gani. Yaani kwamba wewe ufanye huko sasa hivi unafanya kazi zako, lakini unajua utakufa kifo cha kusulubiwa. Ndio maana Yesu wakati anaomba Getsemane alitoa machozi ya damu na jasho la damu. Hiyo kisayansi ni possible.
Kwamba mtu unapokuwa na stress unaweza ukatoa machozi ya damu au jasho la damu. Hiyo ni physiology ambayo hata kwenye sayansi. Na sio hivyo tu, unaweza ukaota mvi katika umri mdogo. Kwa hiyo hicho ndio kilicho vitu vitatu vilivyomtokea YAHAWASHI, sababu ile ilikuwa ni very serious. Lakini huko pale wana wa Israeli wanakwambia wakati anaenda kusulubiwa, wakati anaenda kusulubiwa, kuna watu wanakwambia damu yake iwe juu yetu na vizazi vyetu. Yaani kwamba amekuja kufa kwa ajili yao, lakini vile vile bado wanakwambia damu yake iwe juu yetu na vizazi vyetu. Ndio maana baada ya Yesu kuja, taifa la Israeli walipitia mambo magumu yasiyoweza kuelezeka walipokuwa chini ya utawala wa Warumi, sababu ya ile laana iliyokuwa inaendelea kuwatafuna. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia nitarudia 17, anakwambia naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani. Kwa hiyo ni neema, imani na matendo. Vitu vitatu: neema, imani na matendo. Kwa hiyo hili ilikuwa ni swala la upatanishi, na ili upatanishi uweze kutokea lazima pawe na makosa yamefanyika. Kwanza unapokuwa unapatanisha, unapatanisha sehemu zaidi ya moja. Kuunganisha, ndio maana ametumia na hilo neno kuunganisha, kwamba amekuja kutuunganisha na aliyeko juu kupitia yeye kujitoa sadaka. Ili uweze kuunganisha vitu viwili lazima kuwe na kutengana. Kwa hiyo tulitengana, tuliweka lile daraja lililokuwepo, ambalo daraja lilikuwa ni sheria. Kwa sababu Musa alipowapa wana wa Israeli sheria, lile lilikuwa ndo daraja la wao kuweza kuwa karibu na Mungu wao. Kwa hiyo walipozikiuka sheria wakawa wamelivunja lile daraja, wakawa mbali na Mungu wao. Ndio maana YAHAWASHI ikabidi azaliwe kama yule kuhani mkuu. Unaona? Kama yule kuhani mkuu. Unaona? Kwa hiyo tunakuja Warumi 8:1. Tumeona vitu vitatu, kuna sheria, kuna dhambi, kuna mauti. Ambayo mauti ni hukumu. Hakuwezi kukawa na hukumu pasipo kuwepo na sheria. Sasa Biblia inakwambia waliokuwa katika hamashi yake YAHAWASHI au katika Yesu Kristo hawawezi kuhukumiwa, kwa sababu wewe unakuwa umelitoa lile daraja la sheria. Lakini hiyo haimaanishi kwamba sheria zimevunjwa. Hiyo tu inamaanisha kwamba haufungwi na sheria, hau chini ya sheria.
Unakuwa na uhuru katika YAHAWASHI HaMashiach, ambao ule uhuru si uhuru katika dhambi. Sababu Biblia inakwambia ule uhuru si uhuru katika dhambi, au ile liberty sio liberty katika mambo mabaya. Ile liberty ni liberty katika YAHAWASHI HaMashiach, ambaye liberty katika YAHAWASHI HaMashiach inajumuisha sheria, inajumuisha manabii na inajumuisha Injili. Huyo ndio Yesu. Yesu ni sheria, manabii na Injili. Huo ndio uhuru katika YAHAWASHI. Kwa hiyo anakuambia kwamba nyinyi mlioko katika YAHAWASHI HaMashiach hampo katika dhambi tena. Ngoja tusome Warumi 8:1 nakwambia sasa basi hakuna hukumu ya dhambi juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unaona? Kwa hiyo kuna uzima, dhambi na mauti, ambao mauti ndio inasimama kama hukumu. Unaona? Kwa hiyo yeye Yesu ndio alikuja kuunganisha lile daraja kati ya wana wa Israeli na Mungu, ambapo wana wa Israeli wao walivunja lile daraja kwa kuenenda kinyume na sheria. Na unapokuwa unaenenda kinyume na sheria, inamaanisha kutakuwa na penalty. Na ili ile penalty itoke, inatakiwa mtu, wazungu wanasema take a fall for it. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, nakwambia maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Tumepata pointi nyingine. Kwa hiyo Yesu alivaa mwili kama wangu na wewe, mimi na wewe, mwili wa dhambi. Kwa hiyo mwili wa dhambi inamaanisha nini? Alikuwa ana matamanio yote. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha alizaliwa chini ya dhambi. Alizaliwa kwa mkutaniko wa watu wawili ili aweze kuishinda dhambi katika ule udhaifu. Unaona? Ili aweze kuishinda dhambi katika ule udhaifu. Na kupitia yeye kuishinda ile dhambi, wewe upate ushindi. Ndio maana wazungu kuna kitu wanakiita hedge. Hedge. Wanaita hedge of protection, au tunasema kinga. Ni sawa na mtu unapoenda kwa waganga wa kienyeji wanakuwekea kinga. Wengine wanakuambia kwamba unapoenda kwa mganga wa kienyeji akakuwekea kinga, wale wanaokutafuta labda kwa nguvu za giza watakuwa hawakuoni. Ni sawa na wewe unapokuwa katika Kristo Yesu, ile mauti ambayo inawatafuna wana wa Israeli kwa wao kukiuka dhambi, wewe unakuwa hauonekani. Hiyo tunarudi wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, wanaingia bahari ya Shamu. Walipoingia pale ndani ya bahari ya Shamu wakafunikwa na wingu pande zote. Ile ilikuwa inamaanisha hiki kipindi cha neema. Ile ilikuwa inamaanisha hiki kile kipindi cha neema. Unaona? Ilikuwa inamaanisha hedge of protection. Unaona? Ile ilikuwa inamaanisha hedge of protection, au kwa maana nyingine neema. Na unapoenda kuliangalia hilo neno neema, neema haimaanishi dezodezo, sababu watu wengi wanaitafsiri neema kama dezodezo, kwamba ni kitu ambacho kinaweza kumwangukia kila mtu, au ni kitu ambacho kimewekwa kwa watu wote, kwa sababu watu wanakuambia kwamba njoo uokoke tu kwa sababu tupo kwenye kipindi cha neema. Hiyo sio neema. Unaona? Hakuna neema pasipokuwa na uchaguzi. Neema na uchaguzi ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. Wewe unaposema wokovu ni kwa ajili ya watu wote, hiyo ni neema. Hiyo sasa ni mipango la walanguzi.
Unaona? Hakuna kitu kinaitwa wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tunaendelea nakwambia, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ambalo hiyo neno kuhukumu hapo kwa Kiingereza ni condemn. Alicondemn dhambi, alipata ushindi katika dhambi, ambapo kuna watu wengine wanakwambia hauwezi kuzishinda tamaa za mwili, hauwezi kuzishinda tamaa za mwili, ndio maana kuna neema, na hakuwezi kukawa na neema pasipokuwa na uchaguzi. Ni neema, uchaguzi na imani. Neema, uchaguzi na imani. Umeona? Kwa sababu tukirudi tukaangalia hili swala zima, unaposema kwamba hauwezi ukawa mkamilifu, inamaanisha hauwezi ukazishika sheria zote, na hilo ni kwa watu wote, hakuna mtu aliyeko zaidi ya hapo tofauti na Yesu. Kwa hiyo hiyo inamaanisha sasa kwamba katika Yesu wewe umesamehewa. Kwa hiyo wote tuko sawa chini ya Yesu. Sasa inawezekanaje watu wengine wanaingia mbinguni, wengine wanabaki, wanaurithi ufalme mwingine, wengine wanabaki? Kwa sababu ya kitu kinaitwa uchaguzi au tunasema election. Unaona? Kwa tuendelee. Anakuambia maana yale inasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Ni wakina nani walipewa Torati tena? Sio watu wote. Unaona? Si watu wote.
Hata kwa vile vile vitu
Unaona? Kwa nitarudia tena, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili.
Ameshakwambia tayari hapo.
Na ili wewe uonekane hauenendi kwa kufuata mambo ya mwili, lazima kuwe na mwelekeo. Lazima kuwe na mani. Ili tuone kwamba huyu bwana haenendi kwa kufuata mambo ya mwili, lazima kuwe na utaratibu, ambao huo utaratibu tunakuja kwenye sheria tena. Unawezaje kumwangalia mtu tunasema huyu mtu anafuata mambo ya mwili? Kwa kuangalia matendo anayofanya tunalinganisha na taratibu zilizopo. Unawezaje kumjua mtu anayekiuka katiba? Kwa kuiangalia katiba, unaangalia na mambo anayofanya. Unawezaje kumjua mtu anayenenda kwa jinsi ya mwili? Kwa kuangalia matendo anayofanya na kwa kuangalia katiba iliyowekwa kwenye Biblia. Unaona? Kwa hiyo Yesu alipokuja kuzaliwa amefanyika kama lile daraja ambalo Torati haikuweza kutuunganisha vizuri na Mungu wetu. Lile daraja ambalo lilikuwa linavunjika, lile daraja ambalo lilikuwa linaota kutu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia na kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitia. Anakwambia wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wewe utajuaje unaufuata mwili? Kwa sababu haya si mambo ya hisia. Sababu watu wengine ukiwauliza, kwa mfano mtu umekuwa ukienda kanisani kwa miaka 15, 20, 30, lakini ukiulizwa tu nini maana ya dhambi hujui. Sio swali rahisi hilo, nini maana ya dhambi? Unaona kwamba dhambi ni kutokumpendeza Mungu. Utajuaje wewe haumpendezi Mungu? Utahisi kwamba leo simpendezi Mungu?
Kama utaamka asubuhi utahisi kwamba simpendeze Mungu. Nini maana ya dhambi? Kulingana na Biblia, nini maana ya dhambi? Hakuna kitu. Unaenda kanisani kupoteza muda. Unaona? Wengine mnaenda kanisani kuolewa na kuoa. Wengine mnaenda kanisani ili mpate watu wa kuwazika utakapopata msiba. Mtu kabisa unakuta anaenda kanisani ili siku akipata na matatizo watu waje kumsaidia. Uoga. Unaona? Anakwambia lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyu si wake. Unaona? Mstari wa 15 anakwambia kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu wazao wa Mungu. Naendelea anakwambia na kama tu watoto basi tu warisi. Hiyo kwa Kiingereza hiyo warisi hapo inaitwa joint heir. Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza hii warisi hapa, hii warisi ya kwenye Warumi 8:17 inamaanisha joint heir. Ukienda kusoma kwenye King James Version 16:11 inamaanisha joint heir. Na ukiliangalia lile neno heir linamaanisha kwamba ni uzao au ni damu. Kwa hiyo haya mambo ambayo alikuwa anaongelea Paulo, alikuwa anaongea kwa ndugu zake kwa njia ya damu. Ndio maana ya lile neno warisi pale. Unaona? Lile neno warisi kwenye Warumi wa 8:17 anakuambia basi sisi tu warisi. Ukienda kuangalia kwenye Biblia ya Kiingereza King James anakuambia joint heir. Hiyo maana ya joint heir, ile neno heir linamaanisha mtu mnayehusiana naye kwa damu. Kwa hiyo haya mambo alikuwa anawaeleza wana wa Israeli ambao walikuwa anafanana nao kwa njia ya mwili. Wana wa Israeli ambao walikuwa wanashare baba mmoja ambaye ni Yakobo. Na ndio maana alikuwa akiongelea mambo ya sheria sana. Umeona? Ndio maana alikuwa akiongelea mambo ya sheria sana, kwamba nyinyi mlikuwa chini ya sheria, mnafuata mambo ya mwili, hamkuweza kuishinda sheria katika miili yenu dhaifu. Alikuwa anaongelea na kundi fulani la watu ambao kulingana na Amos 3:1 ni wana wa Israeli, kwamba Biblia inakwambia Mungu aliwajua wana wa Israeli kwa jamaa zote zilizopo hapa duniani, na kwa hilo yeye ndio anawaadhibu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye ndio aliwapa laana ya sheria, au yeye ndio aliwapa laana ya sheria. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia 17 tena tarudia, na kama tu watoto basi tu warisi wa Mungu, walisio pamoja na YAHAWASHI HaMashiach. YAHAWASHI HaMashiach. Kwa hiyo sisi tu warisi na YAHAWASHI HaMashiach. Kwa hiyo huyu YAHAWASHI HaMashiach ambaye ni Yesu Kristo, yeye analisi nini ili sisi tuwe warisi pamoja na yeye? Maana unapoongelea urithi ni vitu ambavyo vinaonekana, vinashikika. Yeye Yesu kalisi nini kutoka kwa Mungu, ambao wana wa Israeli nao watakuwa warisi pamoja naye. Unaona? Ambayo hiyo warisi inaenda kwenye hiyo tunasema joint heir. Kwa tunaendelea, anakwambia 18, anakwambia kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu kwa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwenu. Huu utukufu utakaofunuliwa tunaongelea ni ufalme wa mbinguni, Ambao ufalme wa mbinguni ni moja kati ya mystery nyingi ambazo zimefichwa, ambao pia na manabii wa kale hawakuonyeshwa full kwamba ufalme wa mbinguni utakuwaje. Unaona? Ndio maana kuna kitu kinaitwa the mystery of the kingdom of heaven. The mystery of the kingdom of heaven. Kwa hiyo 19 anakwambia, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Na hao wana wa Mungu haiongelei walokole hapa au Wakatoliki, inaongelea wana wa Israeli, kwa sababu ile ukichukua ile Israeli inasimama badala ya Mungu au miungu. Wana wa Israeli, wana wa Mungu, unaona, ambao ile Israeli inamaanisha Yashaala au miungu, wana wa Israeli, wana wa Mungu, unaona. Kwa maana viumbe vyote pia viliitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyeviitisha katika tumaini, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa na uharibifu, hata viingie katika uhuru na utukufu wa watoto wa Mungu. Unaona, ambao unaposema uhuru ni sawa na kuongea neno la Kiingereza linamaanisha liberation. Na unapoongelea liberation ambayo ni ukombozi, lazima muwe chini ya kitu ili muweze kukombolewa. Au huwezi ukawa huru tu hivi unatembea halafu unasubiria ukombozi. Kwa mfano wazungu wanasubiria ukombozi gani? Wao wako huru, wanaenda sehemu yoyote hapa duniani, wanamiliki ardhi yoyote wanaoitaka. Wao hawahitaji ukombozi wa aina yoyote. Unaona? Lakini ukombozi wanaohitaji ni wana wa Israeli ambao wamekuwa wakiwatumikia wao kwa muda mrefu. Ukombozi wanaohitaji wale waliokuwa chini ya sheria. Wanahitaji kukombolewa kutoka kwenye zile laana za sheria. Wanahitaji kukombolewa kutoka kwenye lile anguko ambalo kwenye Biblia tunaita au kwenye Biblia tunasema the falling away. Tunasema the falling away au tunasema anguko la wana wa Israeli kutoka kwenye ile mwanzo kama ilivyokuwa.
Haya, mpe simu nani huyo tu.
Anakuambia kwa maana tunajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo vina uchungu pamoja hata sasa, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na marimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu. Unaona, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa miili yetu. Na ukombozi wa miili yetu ikijumuisha kushinda kifo, kushinda mauti, kama yeye Yesu au Yahawashi alivyoshinda mauti, na sisi vile vile tutaishinda mauti kwa namna hiyo. Kama yeye Yesu aliposhinda mauti, na sisi tutaishinda mauti kwa namna hiyo. Unaona? Naendelea, nakwambia, kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kitu akionacho? Bali tulikitarajia kitu tusichokiona, tukingojea kwa saburi. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo katika taraja, ambayo taraja hiyo ni taraja ya uzima wa milele, ni taraja ya ufalme wa mbinguni, ni taraja ya maisha mazuri, ni taraja ya kuwa warithi pamoja na Yahawashi ya Mashiach, ni taraja ya kuwa wana wa Mungu ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi, ambaye ndio Mungu wa Israeli. Huyo huyo anajiita ni Bwana wa majeshi, ambayo hilo neno majeshi linaenda kwa malaika. Kwa hiyo tunatarajia vitu tusivyoviona. Hapo ndio unakuja kwenye kitu kinaitwa imani. Unataraji kitu usichokiona. Ndio maana kuna watu wengi wanasema kwamba basi Mungu Sema kwamba Mungu amejificha siku nyingi, basi ajionyeshe. Ikiwa ni hivyo, unatoa ile maana halisi ya imani, unatoa ile maana halisi ya taraja, kwa sababu imani ni kutarajia vitu usivyoviona, ambayo hiyo imani ni karama. Hiyo ni moja kati ya karama, na neno karama inamaanisha zawadi. Umepewa na Mungu, umezawadiwa na Mungu kitu fulani, hiyo ndio tunaita karama. Unaona?